Mtazamaji, na ripoti kutokea Zanzibar, na leo umefanyika mkutano mkuu wa umoja wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania ambao na kumpongeza Rais Mwinyi kwa miaka yake mitatu ya madaraka, na msanii Mrisho Mpoto mjomba kavuka maji amekuja hapa kwa ajili ya burudani kama ilivyo ada na kawaida, lakini leo hii ana kapu zito ambalo limewekwa zawadi na asante nyingi za viongozi ambao walifurahishwa na performance yake ambayo amefanya siku ya leo. Mjomba, hongera.
Mjomba, nashukuru, asante sana.
Kila siku unazidi kuvunja rekodi zako.
Nashukuru sana, ni Mungu tu.
Nimeona viongozi wengi sana wakija wakipishana kuweka kitu humu.
Ya, nashukuru na naona kidogo si haba limejaa. Na hizi bahasha hapa nimechungulia ni kama dola dola hivi.
Lakini ukasema hizi fedha unazipeleka mikoani. Sijaelewa ile kauli ulikuwa unamwambia rais pale.
Ya, kwa sababu huyu ukimwangalia falsafa yake ni kwa ajili ya maendeleo kwa watu. Kwa hiyo nikienda kumpa mtu yoyote ambaye mwenye uhitaji, nikimwambia ni zawadi yako inatoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, atamuombea. Kwa sababu kikubwa huyu rais anahitaji kuombewa. Kaka, vita anayopigana huyu ni vita kubwa. Ni vita ambayo hakuna mtu aliwahi kufikiria kama Zanzibar ingeweza kubadilika. Kwa hiyo walipotoka kumuita Hussein Mabati walikuwa wanatafuta sababu, lakini wamekuja kuonyeshwa kwamba mabati yale yamegeuka kuwa maendeleo. Lakini kwa muda mfupi ukiangalia mambo ambayo ilani ya chama wamempa kama target kwenye makusanyo, lakini kwenye huduma za jamii, wanafunzi hapa walikuwa wanakwenda kilomita 6 mpaka 7 kufuata shule. Hospitali moja ya mkoa ndani ya miaka mitatu. Yaani amevuka lengo kwa asilimia 150. Anahitaji kuombewa. Kwa hiyo niliposema nitarudisha kule kwenye uhitaji ili waendelee kumuombea huyu mzee, waendelee kumuombea huyu rais, lakini pia mke wake aendelee kumtunza, kwa sababu bila mwanamke, bila mke wake, huyu mzee labda asingeweza kufanya haya makubwa ambayo ameyafanya. Lakini kikubwa, hakuna mtu ambaye ni mchumi kama mwanamke, kama mama. Leo umoja wa UWT wamefungua pochi yao kwa ajili ya kumfanyia sherehe. Kwa nini huyu mzee asiombewe? Hiyo ndo sababu ilionifanya mimi nitumie muda wote kumuelezea na mambo makubwa. Na pale ni robo tu nimemuelezea. Yaani pale ni robo na nitaendelea kumuelezea taratibu, lakini amefanya makubwa sana kwenye Zanzibar ndani ya kipindi cha miaka mitatu kwenye target aliyopewa kwa miaka mitano.
Sawa, data zote ulizokuwa unazitaja, fedha, billions of money, miradi yote, umewezaje kuishika? Ni unawezaje kukariri vitu vyote vile ukaweza kuvisema hadharani?
Kwa sababu ni vimefanyika. Kwa sababu tunapozungumzia mtaji wa uwekezaji kutoka dola za Kimarekani milioni 784, inajulikana ndio mtaji ulikuwa mara ya kwanza milioni 784, lakini sasa hivi amefikia mtaji wa dola bilioni, dola kutoka milioni mpaka kufikia dola bilioni 3 milioni 542 laki saba sabini mia tisa sitini na nane. Huo hizo ni hela nyingi, huwezi kusahau kwa sababu ni mtaji mkubwa, amevusha uchumi kupitia uchumi wa bluu hapa nani Zanzibar. Lakini tumeona hizo hospitali kweli zimejengwa, na mimi nimekuja mapema, nimeenda nimetembelea. Tumeona utanuzi wa bandari gati namba 3, tumeona Pemba, tumeona tarehe 1 amezindua ile boti ya mwendo kasi. Pemba ulikuwa unatumia kwenda masaa 8, leo masaa 2 unafika Pemba. Kwa nini huyu mzee? Ni lazima, kwa sababu nimeamua kwa passion yangu kumsemea huyu mzee kwa mambo makubwa aliyoyafanya, ndio maana unaona nimeweza kufanya.
Mjomba, mimi nashukuru sana na imani tutazungumza vizuri zaidi.
Mjomba, asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.